Hili hapa ni dimba la Benjamin William Mkapa, dimba ambalo mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kutoka hapa ni ushindi tu hii leo, na wamekwisha kujitokeza kwa wingi kama wanavyokwisha kuona pembeni yangu, wako wengi kweli kweli hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kukusanya alama dhidi ya klabu ya soka ya Al Masry, mchezo unaotarajiwa kupigwa hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Ni second leg ya kombe la shirikisho barani Afrika ambalo linakwenda kuwakutanisha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Al Masry. Mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza ilipigwa pale nchini Misri na mnyama Simba alikubali kipigo cha mabao 2-0. Ili mnyama aweze kufuzu kuelekea katika hatua inayofuata, ni dhahiri wanahitaji alama ya magoli 3 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho wanachokitaka kuelekea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wazee wa Simba hawa hapa wametoka ndani katika dimba la Benjamin William Mkapa kama wanavyokwisha kuwaona. Mimi na wewe hatujui ni kitu gani ambacho wametoka kukifanya, lakini wanaonekana ni dhahiri shahiri ambao wametoka ndani na wanapongezana hapo, na miongoni mwa machifu wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaulizana, vipi, tayari huko ndani? Tuna imani kama kila kitu kitakuwa kiko sawa. Basi sawa. Al Masry vipi, anatoka? Ngoja tuone, ila sisi tumeshamaliza kazi yetu tayari. Chifu mguu huyu hapo, huyo unayemwona hapo, ndio maana ukaambiwa Wekundu wa Msimbazi Simba wamezamilia kweli kweli kumalizana katika mchezo huu wa Benjamin William Mkapa. Ushindi, ushindi, ushindi hii leo unahitajika sana katika viunga hivi vya Benjamin William Mkapa, hususan kabisa kwa mnyama Simba Lunyasi pale anapokuwa akiamua kufanya jambo lake ni dhahiri shahiri. Ninaamini ya kwamba hakuna mtu yoyote wa kuweza kumpoteza Simba kwenye engo na level kama hizi ambazo wanazokuwa wakizihitaji Simba Sports Club. Hakika tunaposema dimba la Benjamin William Mkapa limefana kweli kweli, ndivyo hiki ambacho tunachokuwa tunakimaanisha. Tayari Deka Media tumekwisha kutia nanga katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Hivi ndivyo hali ambavyo ilivyo kwa ajili ya kuhakikisha usalama mnaendelea katika eneo hili la dimba la Benjamin William Mkapa. Bado maelfu na maelfu tayari wamekwisha kuanza kuwasili katika viunga hivi vya ardhi ya Benjamin William Mkapa, lakini bado hawajaruhusiwa kufika katika eneo hili la Benjamin William Mkapa. Ninapomaanisha ulinzi, ulinzi umeimarishwa kweli kweli kwa kila mmoja kuhakikisha kwamba kazi wanazokwenda kuzifanya wekundu hawa wa Msimbazi Simba ni dhahiri shahiri. Kila kitu kitakuwa kiko salama salmini chini ya maafisa pamoja na jeshi la polisi limekwisha kutua hapa kwa ajili ya kujiimarisha na kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho ulinzi unaopaswa kufika hapa katika eneo hili la Benjamin William Mkapa. Niwatahadharishe tu na niwaambie hali ni shwari, usalama ni mkubwa zaidi katika dimba la Benjamin William Mkapa, kuanzia katika eneo ya barabara mpaka eneo la kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hali imekuwa shwari kweli kweli, na vile ambavyo mnavyoona ndivyo ambavyo tuko kwa ajili ya kukuhabarisha mtazamaji na unayetusikiliza kwa hivi sasa kupitia Deka Media. Mimi niko hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kukupa updates zote, updates mbalimbali zinazokuwa zikiendelea kupigwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa nyingi, taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusu michezo na burudani.